Wa Bwana. Sema amina. Inageuzana mioyo ya watumishi wa nani? Inageuzana mioyo ya watumishi wa Bwana. Baada ya kumwabudu Mungu wa kweli, wanaanza kuabudu miungu mingine. Haleluya kanisa. Kuna roho ambazo zinatenda kazi ndani ya roho ya Yezebeli ambayo leo hii tutaziona zipo zinatenda kazi ndani ya kanisa. Sema amina. Roho ya kwanza iliyokuwa inatenda kazi ndani ya Yezebeli ilikuwa ni roho ya ukahaba. Sema amina. Roho ya nini? Roho ya ukahaba. Hii roho ilikuwa ikitenda kazi ndani ya nani? Ya Yezebeli. Na roho hii inatenda kazi ndani ya kanisa. Sema amina. Sema amina. Inawezekana kuwa sio ukahaba wa kukaa na wanaume wengine, lakini huko ukahaba wa kiroho sasa hizi unatenda kazi ndani ya nani? Ndani ya kanisa. Yaani leo anasali hapa, kesho akisikia kuna maombi sehemu nyingine anakimbilia, kesho akisikia pale anaenda, kesho akisikia pale anafanya nini? Ile ni roho ya nini? Ile ni roho ya Yezebeli, roho ya ukahaba iliyotenda kazi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi saa hizi wako makanisani, lakini wako na wachungaji wanne wanne. Hii ni roho ya Yezebeli, lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Hii roho lazima tuikatae kwa jina la nani? Yaani leo niko hapa lakini na wachungaji wangapi? Wachungaji wanne. Nikiota ndoto nataka kila mchungaji atoe tafsiri yake, alafu nianze kufananisha. Na ndio maana watu hawakai makanisani, wako na maroho ya ukahaba ya kutangatanga. Sema amina. Roho ya kutangatanga imejaa ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Yaani leo hapa, kesho pale, kesho pale. Hii ni roho ya ukahaba iliyotenda kazi kutoka huko. Hii ni roho ya Yezebeli. Asubuhi ya leo lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Wakati mahali unapomkuta Mungu wa kweli mwabudu. Achana na kung'ang'ania miungu. Inawezekana huko unakoelekea unaenda kutafuta miungu mingine, itakupoteza, itapoteza mwelekeo wa maisha yako, itapoteza historia ya maisha yako, itapoteza kizazi chako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema naikataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya ukahaba kwenye maisha yangu ninaikataa. Roho ya kutangatanga ninaikataa kwa jina la Yesu. Na mtu yote anayetangatanga, nataka nikwambie hivi, mtu yote anayetangatanga hajawahi kuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachungaji wanaotangatanga hawajawahi kuwa na mwelekeo kwenye huduma zao. Unaelewa vizuri? Washirika wanaohangaika hangaika, yaani leo anasali miezi 2 kwa sababu mchungaji simuelewi. Kuna mshirika mmoja aliwahi kuja hapa, akija hapa kwenye kanisa kwa sababu ana roho ile ya Yezebeli, anataka aanze kukufundisha wewe mchungaji ni jinsi gani muenende, ni nini unapaswa kufanya. Anasema kila siku roho wa Bwana amenifunulia leo, nilikuwa nafanya usafi kwenye madhabahu, madhabahu ile ilikuwa na vinyesi vinyesi, sijui leo madhabahu ilikuwa na vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akiona humsikilizi, anaondoka, anasema hapa hakuna Mungu hapa, anahamia mahali pengine. Hii roho ya Yezebeli ya kutangatanga lazima tuikatae katika jina la Yesu. Na ndani ya makanisa yetu hii roho wakati mwingine inatenda kazi na sisi hatujui. Mtu anakuja leo anachungulia, anafanya nini? Anaondoka, anaenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wao alikuwa ni malkia, lakini ana roho ya nini? Ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30, unaona huyu Yezebeli alipomwona mfalme Yehu anakuja, anaambiwa akaanza kujipodoa amtege mfalme. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Huyu nani hapa? Yezebeli. Hebu soma Wafalme wa Pili 9:30 anasema. Nataka nikufundishe.
Andika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa 30, anasema hivi: hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari.
Yezebeli akapata nini? Huyu ni kahaba, akapata.
Habari, habari.
Huyu ni mfalme mwingine sasa, amemwacha mfalme mme.
Ahabu
Hiyo mnanielewa? Amemwacha mfalme mume wake, amesikia anakuja mfalme mwingine.
mwingine
Amemwacha baba yake, amesikia kuna mchungaji mwingine mwenye mafuta kuliko baba.
mwingine.
Hivyo mwenyewe hivi.
Kimungu ndani ya mtu mwingine. Unanielewa vizuri? Unanipata vizuri?